Hello, karibuni tena katika darasa letu. Leo tutakwenda kusuka mwiba wa samaki. Sijajua nywele hii upande wa kwenu mnahitaji. Jambo la kwanza, gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu, lakini pia usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Vile vile, nywele hii bwana ni nzuri, I can't explain. Usukaji wake ni kama huu ambao unaona. Utakata mistari yako miwili, kisha utasuka nywele ndogo ndogo upande wa kulia pamoja na kushoto. Yaani ukataji unakata tu kama nywele ya kawaida, lakini hakikisha nywele yako inakuwa ina mistari miwili. Na ndani ya hayo mistari miwili, kila mstari unaugata na mara mbili, maana unasuka upande huu na upande huu. Kwa maana kwamba ukija ukamilisha unakuta kichwa kizima kina jumla ya mistari minne. Kwa hiyo jinsi gani tutakwenda kuiunganisha, endelea kuwa nasi kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ningeomba nikwambie kwamba anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Yes, mwanafunzi wetu huyu katokea Arusha, kaja Dar es Salaam kujifunza, yuko vizuri kabisa. Kwa wale ambao mtahitaji kujifunza, tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 06 57 29 26 50. Vile vile twende tukasuke mstari wetu kwa siku hii ya leo. Usukaji ni wa kawaida kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza kusuka nywele ya mikono. Nimekuwa nikiposti mara kwa mara jinsi gani ya kusuka nywele ya mikono, nikiwa na maana kwamba nywele hizi ambazo tunasuka huwa zina faida. Kwa hiyo nywele yetu tutaisuka kama hivi ambavyo unaona. Ni mistari mingi lakini ni midogo midogo. It take time, lakini kama unataka kitu kizuri lazima urelax, usuke taratibu kabisa. Kama hivi ambavyo unaona ukataji wetu wa siku hii ya leo ni mistari, jumla iko mistari minne, kwa hiyo utaenda kusuka miwili miwili. Kwa hiyo baada ya kusuka hivi sasa, kinachofuata utaenda kusuka rasta upande wa juu. Rasta tunaweka kama tu ambavyo tunasuka eboebo kwa kawaida. Yeah. Kwa upande wa mbele utaanza na nywele kidogo, kadri unavyoenda ndivyo ambavyo utaendelea kwa kuongeza rasta yako. Kwa utaanzia mbele kabisa nywele hii ndogo kabisa. Yes. Kama una swali pia naomba uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini, tutakwenda kuelekeza vizuri kabisa. Yes, upande wa mbele tutaanza na rasta kidogo kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Kadri unavyoenda unachukua nywele yako ya kulia, kushoto, kulia, kushoto, na kwa hiyo kadri unavyoenda ndivyo ambavyo unaendelea kuongeza rasta yako. Hii inakuwa ni eboebo, zinakuwa ni mbili tu. Hii huku tunaita mwiba wa samaki. Je, unaweza ukaniambia kwenu mnaitaje hii nywele? Yeah. Then tutakwenda kushare mawili matatu. Kama pia kuna nywele ambayo tutamani kujifunza, pia unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hapo chini na tukaendelea kufundisha vizuri kabisa bila tatizo lolote lile. Kwa tutaendelea kuongeza rasta. Na ongezaji ni ule ule, unasuka mara ya kwanza, ya pili unaongeza, mara ya kwanza, ya pili unaongeza, mpaka ambapo utahisi kwamba mstari wako sasa unaohitaji ndio huo huo. Then tutaendelea na step nyingine. Kwa tutaendelea kuongeza rasta yetu. Kwa baada sasa ya kuongeza rasta yetu kutosheka, tutaendelea kuisuka nywele yetu kama nywele yenyewe. Tutaendelea kuisuka nywele yetu. Mwiba wa samaki, hakikisha nywele ya ndani inakuwa nyembamba vizuri. Nywele ikiwa nyembamba End of the day nywele yako itakuwa na muonekano mzuri. Lakini naomba nikwambie, kusuka kunahitaji mazoezi. Kama unatamani ujue kusuka vizuri, inahitaji uwe unafanya mazoezi ya mara kwa mara. Lakini kama hauna idea kabisa na unatamani kutumia fursa hii ya urembo, karibu katika beauty salon yetu, tutakufundisha vizuri kabisa kwa upendo. Kwa hakika utatoka ukiwa unajua. Yes. Na kwa wewe ambaye unajifunza YouTube, tunakuhakikishia kwamba hautopoteza bando lako. Yaani kila bando la 500 unalotumia kuangalia video zetu, hakika utatoka na kitu kipya. Yeah, naomba pia hakikisha una share video zetu sehemu mbalimbali ili ziweze kuwafikia watu wengi. Hakikisha pia una like na una share video zetu kwa sehemu tofauti tofauti. Pia usiondoke bila kucomment. Kwa baada hapo sasa tutasuka tu nywele hii mpaka mwisho ambapo itakuwa ni mwisho wa mstari wetu kwa upande wa nyuma huku. And then baada ya kukamilisha nitakwenda kuonyesha ule muonekano wa mwisho. Pia naomba nikwambie kwamba usiondoke bila kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Huwa naposti mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo. Na channel hii ya YouTube hakikisha umesubscribe kwa sababu kila siku tunaposti kitu kipya. Yaani ukichelewa kidogo tu unapitwa. Na kila siku mnajua urembo unazidi kuwa na mambo mapya, mambo mengi mazuri zaidi na zaidi. Yes. Kwa hiyo hakikisha hauchezi mbali. Yeah. Nikukumbushe tu nywele hii imesukwa na mwanafunzi wetu, alikuwa hajui kabisa na hatimaye ameweza. Kwa hiyo mafunzo yetu ni ya uhakika kwa asilimia 95. Tunatoa mafunzo kwa vitendo, tunatoa mafunzo ana kwa ana, yani short kwamba tupo live. Yeah. Karibuni sana Tegeta Tanzania, tunawapenda na tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Yeah, baada hapo this is our final look. Upande wa mbele ilikuwa kama hivyo, kama ambavyo unaona nywele yetu. Niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibuni sana. 0657292650 ndio namba ya simu ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.